Mbali ya Gwajima, wengine walioachiwa huru ni mlinzi wake George Nzava, msaidizi wake Konia Biagaze na mchungaji George Milulu. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha amesema amelazimika kuwaachia washtakiwa wote kwa sababu kesi dhidi yao haijathibitika katika viwango vilivyotakiwa. Amesema kuwa ni wazi kwamba mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Gwajima aliripoti mwenyewe katika kituo kikuu cha polisi, ambapo alifanya hivyo akiwa na begi lake mkononi, ambapo hadi anafika hakukaguliwa na askari yeyote. Hakimu amesema hakuna askari alieleza kama Gwajima alifanyiwa ukaguzi kabla ya kuonana na kamishna kanda maalum ya Dar es Salaam, na jamhuri haijathibitisha kama Gwajima alizimia na kwamba alikuwa makini na timamu kuhakikisha yupo na bunduki na begi lake hata alipolazwa hospitali. Kufuatia hoja hizo, wakili Mkeha akatupilia mbali shauri hilo na kwamba Gwajima sasa yupo huru. Askofu Gwajima alikuwa akikabiliwa na shtaka la kushindwa kuhifadhi silaha zake aina ya bureta na shotgun. Shtaka la pili na la tatu liliwakabili washtakiwa waliobaki ambao wanadaiwa kwamba Machi 29, 2015 katika hospitali ya TMJ Mikocheni walikutwa wakimiliki silaha na risasi hizo bila ruhusa kutoka mamlaka husika. Mara baada ya Gwajima kuachiwa huru, hakuwa tayari kuzungumzia hukumu zaidi ya kusema asante. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.